Zitakuwa bayana siri.
Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuhusieni na kuhusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, leo tutaangalia jambo kubwa ambalo linalomsababisha mwanadamu au muumini likao limeleta madhara makubwa katika imani yake aliyokuwa nayo. Yapo mambo mengi yanayoleta madhara, lakini moja ya mambo haya yote ambayo ni kubwa ni jambo la tamaa ndefu. Tamaa ndefu imefikia mahala imeleta madhara mpaka huyu muumini ikawa kwamba imani yake imepata mashakili makubwa, wakati mwingine ikamsababisha hata kutoka katika dunia bila kuwa na imani. Na ndiyo tukasema kwamba tamaa ndefu ni jambo lililokuwa na madhara makubwa katika uhai wa muumini. Lakini maana yake ni nini? Tunapoeleza maana ya tamaa ndefu, ni mtu kuzama katika dunia, mtu akawa na mapenzi ya dunia yaliyopitiliza, lakini akatamani abakie katika dunia hii milele, mpaka akawa hana yakini kama mtu huyu ataondoka. Ana imani atakufa, lakini yakini yake ikawa inababaika, kweli nitakufa? Imani na yakini ni vitu viwili tofauti. Ile imani ya mtu inapopanda ndiyo inazalisha natija ya yakini, lakini madhara yake ni maa nisyani al-akhira, pamoja na kuwa mtu anaisahau akhera. Lakini madhara mengine ya tamaa ndefu ni taajili tauba, ni kufikia mahala mtu akawa hatubii kwa dhambi alilolifanya, na haya ni madhara makubwa sana, haswa kwa muumini. Muumini ni yule ambaye anapotenda dhambi moyo wake unababaika, lakini yule ambaye tamaa ndefu imekuwa ni kubwa, hata atende dhambi bado anaona mazingira yake ni ya kawaida. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, wabtaghi fima ataka Allah ad-dar al-akhirah, tafuta katika neema Allah alizokupa, itafute akhera. Katika vile Allah alivyokupa wewe, iwe ni sababu yako ya kuitafuta akhera. Mali ambazo Allah alizokupa iwe ni sababu yako ya kuitafuta akhera kwa mali zako. Elimu na maarifa Allah alizokupa ziwe ni sababu ya kuitafuta akhera yako. Neema ya aina yoyote Allah aliyokupa, Allah anakuambia itafute akhera kwa neema hiyo. Lakini wala tansa nasibaka mina dunia, usiache sehemu yako ya dunia. Tunapozungumzia tamaa ndefu, hatumwathiri huyu muumini kwamba aache kuitafuta dunia yake, Allah anamwambia Mtume, usisahau sehemu ya dunia yako kwa sababu unaishi duniani. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika. Allah anamwambia kwamba wa ahsin, fanya uzuri, tengeza, kama ahsana Allahu ilaika, kama Allah alivyokufanyia uzuri. Unapokuwa wewe upo na jamii, ifanyie uzuri ile jamii uliyokuwa nayo, kama namna Allah alivyokufanyia uzuri wewe, kama namna Mwenyezi Mungu alivyokutengeza wewe. Mwenyezi Mungu kakufanyia uzuri, Allah kakutengeza wewe, Mwenyezi Mungu kakupa vitu vingi sana. Sasa kwa namna Allah alivyokutengeza na wewe vile vile, Allah anakuambia wafanyia watu uzuri, jamii uliokuwa nayo ifanyia uzuri. Wala tabghi lfasada fil ardhi, usitake ule uharibifu katika ardhi. Unapokuwa upo ardhini wewe, viumbe visipate madhara kwa ajili yako wewe, jamii isipate madhara kwa ajili yako wewe. Inna Allaha la yuhibbu almufsidina, Allah hawapendi watu ambao waliokuwa ni waharibifu. Ndugu zangu, tuone kwamba Allah anatuambia katika neema Allah alizotupa, lazima tufikie mahala kwamba tuitafute akhera. Kwa maana hiyo sasa, wewe isiyo maarifa yako yote, plani zako zote ni kuihangaikia hii dunia ambayo inamalizika, lakini ukawa huna habari na akhera. Akhera kwako ya ziada, swala kwako mpaka upate muda wa ziada, kufanya ibada zingine mpaka upate muda eti usiokuwa na kazi kwako. Hakuna jambo lililokuwa na madhara kama jambo la tamaa ndefu, na ndio utaona kwamba Nabii sallallahu alaihi wasallam anatuambia yanju awwalu hadhihi al-umma bizuhdi wal yaqin, ule umma wa mwanzo Mwenyezi Mungu amewapa, amewaokoa umma ule wa mwanzo kwa sababu ya yaqini na uchamungu ambao waliokuwa nao. Wala sabiquna alawwalina, wale wakati wa maswahaba, wakati wa tabi'i tabi'i tabi'ina, Allah ameokoa watu wote wale kwa sababu ya yaqini, walikuwa na yaqini, lakini kwa sababu ya zuhudi, uchamungu waliokuwa nao. Mtume akasema wayahliku akhiruha, wataangamia wa mwisho bilhirs wa tuli lamal, kwa sababu ya pupa na tamaa ndefu. Mtume alieleza maneno karne zilizopita akithibitisha umma wa huko mwisho kitakachowaathiri ni tamaa ndefu na pupa ya kuitafuta dunia. Mtu yupo tayari auwe, mtu yupo tayari adhulumu, yupo tayari afanye uharibifu, yupo tayari aseme uongo, lakini alahamu apate kitu katika dunia. Ndugu zangu, hakuna jambo baya kama jambo la tuli, tamaa ndefu. Madhara ya tamaa ndefu, Nabii anatuambia kwamba madha ibani jaiani, hawakuwa mbwa mwitu wawili, ursila fi ghanamin, waliopelekwa katika zizi, mbwa mwitu wakipelekwa katika zizi la mbuzi, kisha wale mbwa mwitu wana njaa. Mtume akasema kwamba biafsada lahuma min hirsi lmari ala lmali wa dunia, hawa mbwa mwitu hawatafanya uharibifu. Yani angalia, mbwa mwitu wana njaa, kisha waende wafungiwa katika zizi la mbuzi. Ule uharibifu watakaouleta hautashinda uharibifu wa mtu ambao aliokuwa nao, ya uharibifu wa mtu katika kuipenda dunia na kuipenda mali. Tunapoipenda mali zaidi na dunia, ndugu zangu, tujue tunaleta uharibifu mkubwa katika imani zetu tulizokuwa nazo, katika jamii ambayo tunayoishi nazo, katika familia zetu tulizokuwa nazo. Utaona kwamba mali ni bora kuliko hata familia.
Mali yako ni bora kuliko hata dini yako. Kwa mali yako ni bora kuliko, yani utaona kazi yako ni bora kuliko hata dini yako uliyokuwa nayo. Ni kiasi ambacho uharibifu utakaoleta ni mkubwa kuliko uharibifu wa umbwa mwitu. Ndugu zangu, tuangalie kwamba tunapoishi duniani ni wangapi waliotengekewa na dunia, lakini ikafika mahala kwamba ile dunia hawakuifaidi. Wangapi waliofikia mahala wakajenga majumba na majumba, lakini pale ambapo walipoona kwamba ndio muda wangu wa kupumzika, dunia iliwapa mkono. Isifikia mahala kwamba dunia ikatushughulisha, ikawa paka akhera tumeisahau. Idha amsaita fala tantadhiru almasaa, unapochwewa na jua usiwa na yakini kwamba mimi asubuhi nitaikuta. Ukichwewa na jua asubuhi, mshukuru Mola. Na ndio utaona kwamba asubuhi watu husema alhamdulillahi alladhi ahayana baada ma amatana wa ilaihi nushur. Mshukuru Mola. Lakini asubuhi ukipambazukiwa usiwa na yakini utafika jioni. Lazima ujiandae. Wa khudh min sihatika limaradhika, chukua uzima wako uliokuwa nao kwa ajili ya rasilimali ya maradhi yako. Tumia uzima wako vizuri. Kuna siku utatamani kwamba uwe ufanye ibada, utatamani uitafute dunia yako, lakini hutakuwa na wepesi kwa sababu tayari umeshughulishwa. Lakini uhai wako utumie vizuri, kwa sababu iwe ni rasilimali yako ya mauti yako. Kuna wakati utatamani ufanye ibada, lakini hutoweza. Kuna wakati utatamani hata utoe, hutopata fursa hiyo. Ndugu zangu, lazima tufikie mahala tusiathiriwe na dunia. Dunia tuitafute kweli kwa sababu ya kuwa na maandalizi ya akhera yetu. Tamaa ndefu yansa anil akhira, inamsahauzilisha mtu akhera. Ukiwa na tamaa ndefu, pupa sana na dunia, ile pupa itakusahauzilisha na akhera. Waman nasiya al-akhira, yoyote atakayesahau ya akhera, lam ya'mal laha, hawezi kufanya amali kwa ajili ya akhera. Ukisahau akhera, huwezi kufanya matendo ya akhera. Waman lam ya'malha, na yoyote ambaye hakufanya matendo kwa ajili ya akhera, qadama ilaiha wa huwa muflis min al-a'mal, ataenda akhera hali ya kuwa ni maskini. Heri ndugu zangu maskini wa duniani kuliko uwa maskini wa akhera. Umaskini wa akhera ni mbaya ndugu zangu. Umaskini wa akhera unasababishwa na pupa ya dunia, unasababishwa na tamaa ndefu. Tufikia mahala japo tunaitafuta dunia, lakini isifikia mahala ikaathiri ibada zetu. Tusitafute dunia ikawa tunaleta madhara makubwa kwa ya imani zetu tulizokuwa nazo, ikawa tunasema uongo, ikawa tupo tayari kudhulumu, tupo tayari kunyang'anya, kuiba ili tu tupate. Tutakuwa tumeathiri sehemu kubwa sana. Nabii anatuambia likulli ummat fitna, kila umma katika nyumba zilizopita una fitina. Kila umma katika nyumba zilizopita una fitina zake. Mtume anasema fitnatu ummati al-amal, fitina ya umma wangu ni tamaa ndefu. Nyuma zimepita nyingi sana, lakini fitina kubwa ya umma huu ndugu zangu ni tamaa ndefu. Walikulli ummati ijal, kila umma unapenda kupata mambo ya haraka haraka. Lakini wa ijal ummati ad-dananir wa darham, ule haraka wa umma wangu huwa umeghilibiwa na kupata haraka pesa. Ndio Nabii akatuambia kam min ikhawaini radhiya min thadiya wahida, ni ngapi wangapi ndugu wawili walionyonya ziwa moja, wakala chakula sahani moja, wakati mwingine walilala tandiko moja, lakini faraka bainahuma dananira, hawa ndugu wakatawanywa na pesa. Wangapi ndugu ambao walifikia mahala kwamba walikula meza moja, Wakati mwingine utoto wao walilala pamoja, walipendana, walinyonya ziwa moja, lakini hawa ndugu wakagawanywa na pesa. Ni ndugu wangapi? Wa kam min shakhasaini, ni wangapi watu ambao waliopigana, wangapi ndugu ambao wamefikia mahala pa kukatana na kupigana na kupeana madhara kwa sababu ya pesa. Nabii anasema ni wangapi hao? Leo mtu yupo tayari ndugu yake kuhakikisha kwamba hata anapata madhara lakini yeye apate. Ndugu zangu, katika aqwalul ulama, maneno ya wanazuoni si hadithi. Aqwalul ulama wanatuambia kwamba yati zamanu ala ummati yuhibbuna khamsa wa yansawna khamsa. Katika Mtume alieleza, ulama walitueleza kwamba akhir zaman kuna mambo ambayo umma wangu yatawaijilia matano, lakini matano yatasahau. Yuhibbuna dunya wa yansawna al-akhirah. Itafikia mahala watu wataipenda sana dunia, wataisahau akhera. Mtu ataangalia kwamba nazalisheje duniani, mtoto wangu namwandaeje ili aweze kuikabili dunia. Hatupo tayari kuhakikisha vizazi vyetu tunaviandaa ili viweze kuikabili akhera yao. Lakini yuhibbuna almala, watakuwa wanapenda sana mali, lakini watasahau kuna siku ya hisabu, akhir zaman. Wayuhibbuna almakhluqa, itafikia mahala watapenda sana viumbe, wayansauna alkhaliq, watamsahau muumba. Angalia leo watu, jamii, mtu anampenda ima kwa sababu ya maslahi ya dunia, lakini watamsahau yule muumba wao. Yuhibbuna alqusura wa yansawna alqubura, watasahau, watakuwa wanapenda sana majumba. Akhir zaman, kila mtu atapenda kasr, jumba, huyu ajenge gorofa, huyu ajenge nyumba nini, lakini wayansauna alqubura, watasahau kuandaa na kuyajenga makaburi yao. Haya ni maneno ya ulama ambao ulama wengine anasema kwamba ni sala ni tabi'u tabi'ina ndiyo waliosema maneno haya. Wakifanya hivyo, ibtalahumullahu bilghala, Mwenyezi Mungu atawapa mitihani ya vitu kuwa na ghali, bidhaa zitakuwa ghali. Mambo haya matano yakitimia, kila kitu kitapanda tu bei, huruma haitakuwepo. Muuzaji ataangalia maslahi, hataangalia ubinadamu. Walwaba, lakini jambo la pili, kutakuwa na mabalaa mbalimbali, maradhi ya ajabu yatazuka, matatizo mbalimbali yatatokea kwa sababu ya haya mambo matano. Wa mautul fujaa, lakini vifo vya ghafla, watu watakuwa na kufa vifo vya ghafla. Kutakuwa na vita kila mahala, alahamu vyote vinamgusa huyu mwanadamu. Ndugu zangu, TAMAA NDEFU NI MBAYA, inazalisha alkasal fil ibada, inazalisha ule uvivu wa ibada, waraghabata fi dunya wa qasawatu alqalbi. Waqala Hasan, man tala amalahu saa amaluhu, mtu ambaye tamaa zimekuwa ni ndefu, lazima matendo yake ni mabaya. Ayuha nnas tawajjahu ila Allahi biqulubikum wa qulu nastaghfirullah.